Masanja Television, we do gospel.
Naam, hii ni Masanja TV, naitwa Peter Gerard Mpelembwa nikuletea mambo mbalimbali katika kiwanda kizima cha gospel. Siku ya leo tutaangalia listi ya wasanii watano ambao wameleta badiliko kubwa sana katika taswira nzima ya mziki wa Injili, mziki wa gospel. Tunamwanza na Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert ameleta badiliko kubwa sana. Moja ya kitu ambacho ameleta badiliko ni kuonekana kama jicho. Vijana wengi wamekuwa wakimuona kama role model kiasi kwamba vijana wengi sasa wameanza kuangalia kwa upekee sana katika kiwanda kizima cha gospel. Vijana wengi wanatoka sasa hivi wanakuwa na vipaji vya kuimba nyimbo za gospel kwa sababu ya Goodluck Gozbert. Amekuwa akiwashawishi na kuonekana kama role model. Ukijaribu kuangalia katika tungo zake, content zake, nyimbo zake, story zake kuanzia zinavyoanza mpaka mwishoni, kwa kweli zimekuwa zikitubariki sana na vijana wengi wamekuwa wanamuona kama role model katika kumfuata na kuona jinsi gani anavyoimba nyimbo zake mbalimbali na kubariki. Lakini pia tunazungumzia kuuza kazi mitandaoni. Goodluck Gozbert analeta taswira ya pekee sana. Ni msanii wa kwanza kuuza kazi zake mtandaoni. Ukiangalia Max Malipo sasa hivi anauza kidigitali kiasi kwamba imekuwa ikiwafikia walengwa hadhira kazi moja kwa moja. Huyo ni Goodluck Gozbert. Lakini pia tunamzungumzia Paul Clement. Paul Clement naye ameleta taswira ya tofauti sana. Ukiangalia jinsi anavyocheza katika nyimbo zake, jinsi anavyovaa mavazi, choreographers wake wanavyocheza, lakini pia tungo zake zimekuwa zikiwabariki watu wengi sana. Hivyo hali kadhalika pia amekuwa akionekana kama ni role model wa vijana wengi kuona kumbe tunaweza tukafanya kitu kama Paul Clement. Na amekuwa ana nyimbo nzuri kutoka story yake, story zake zinavyoimba kutoka moja mpaka mwishoni kabisa. Nyimbo zake zimekuwa ni tamu sana kwa kweli, ameleta badiliko kubwa sana. Lakini pia tunamzungumzia Angel Benard. Angel Benard pia amekuwa ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye ameleta badiliko kubwa sana katika kiwanda cha muziki. Nyimbo zake zinachezeka, watu wanapenda na anajua jinsi ya kucheza na hadhira yake. Watu wamekuwa wakibarikiwa sana na nyimbo za Angel Benard. Angalia jinsi watu ambavyo kwenye ma event mbalimbali, mfano maharusi, watu wamekuwa wakibarikiwa sana na nyimbo zake, wanacheza vizuri. Kikweli Angel Benard ni mtu ambaye anajua kucheza na hadhira yake vizuri. Lakini pia tumeona Angel Benard amekuwa ni mmoja wa wasanii wa nyimbo za Injili ambazo si katika vipindi vya radio au TV stations, katika hata vipindi ambavyo si vya gospel, nyimbo zake zimekuwa zikiingizwa na kupigwa. Hii inaonyesha ni jinsi gani nyimbo zake zimekuwa zikipenya katika mioyo ya watu mbalimbali, taswira mbalimbali wa kila rika na wa kila jamii katika jamii zinazotuzunguka. Lakini pia tunamzungumzia Jessica Honore. Jessica Honore bwana ameleta kitu cha pekee sana. Jessica Honore amefanya kitu kinaitwa branding. Jessica Honore ni mmoja msanii wa nyimbo za Injili ambaye anazingatia sana image, tunaita action branding. Katika mitandao Jessica anajibrandi vizuri sana. Angalia caption anazoziandika, angalia picha anazoziposti. Picha na caption zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo anatamani kupeleka mziki wake wa gospel mbele na kuvuka mipaka. Amekuwa ni mtu wa kubrand vizuri, anafanya photoshoot vizuri, ana caption vizuri, kiasi kwamba caption atakayoiandika na muonekano ambao anauonesha, unaona kabisa kitu kimepenya ndani ya moyo wako na amekubariki. Lakini pia tunamzungumzia Joel Lwaga. Zamani tulikuwa tukitamani na tukipenda sana nyimbo za kuchezeka, unasikia gita ti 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 ti, lakini sasa hivi tunaenda pole pole, nyimbo za hisia, nyimbo zinakuvuta. Joel Lwaga amekuwa akiimba nyimbo za hisia sana. Jaribu kuangalia mahadhi ya nyimbo za South Africa na uangalie uimbaji wake. Unajaribu, unaweza ukaona ni vitu ambavyo vinaendana vizuri kabisa. Nyimbo zake ni za hisia, nyimbo zinakubariki. Unaposikiliza unapata mrindimo fulani wa moyo ambayo inakuwa inakuvuta kusikiliza nyimbo vizuri sana. Tofauti na zamani tulikuwa tukipenda kucheza, lakini sasa hivi gita kwa mbali, unasikia nyimbo zinakuvuta vizuri. Huyo ni Joel Lwaga. Na mpenzi mtazamaji, niishie hapa. Hiyo ilikuwa ni taswira nzima ya nyimbo za gospel, na hiyo ni listi ya wasanii watano ambao nimekuletea ambao wamejaribu kuleta changes katika taswira nzima ya kiwanda cha gospel. Mimi ni Peter Mpelembwa na asante sana, tutaonana siku nyingine.
Masanja Television, we do gospel.